Sikia sauti ya Mr. Daktari, daktari wa muziki ndani ya studio.
Inside General Records.
Mwanyabantu tibali baya, mwanyabantu tibali baya, kere Nyasaye asesenirie, kere Nyasaye asesenirie, igo bakoba nenda mwamu, igo bakoba nenda mwamu, bachaka ebitina, bachaka ebitina, bachaka gokorama, bachaka gokorama, bachaka gokogamba, bachaka goko.
Bwana.
Aha.
Sasa unajua hata kama unaenda kutafuta ya mzee, lazima ukuwe makini kwa bibi wawili.
Aha. Aha. Lakini huyo mzee ni mzee mwenye akili sana.
Eh?
Mtu akona wake watano ni mchezo.
Unajua akili yako si kama ya mzee.
Ndio maana nimekuja kupatia ushauri.
Ah, okay.
Eh.
Kwani kuna mtu mzee kweli? Eh?
Ngana hakuna mtu, huyu mzee amefunga geti.
Amefunga hata geti bwana.
Kama geti amefunga.
Mzee!
Nani ako hapa?
Mzee!
Niko nakuja.
Mzee! Nani yako hapa?
Niko.
Kuja tufungulie bwana. Kai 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 mzee.
Eh.
Habari yako bwana?
Salamu.
Ah, siku hizi bwana umepotea.
Eh, mzee sema.
Salamu.
Ah, tumetembea hapa na daktari wa muziki.
Eh.
Hakuna maneno.
Ehe.
Maneno kali. Sijui sasa kama tunaweza kuambia hapa kwa barabara kweli.
Karibu kwangu.
Oh.
Twende kwa nyumba tukueleze.
Tunaenda kwa nyumba bwana mzee tukueleze.
Simama hapa, wacha niwaletee viti.
Sawa sawa mzee. Saidia mzee bwana. Daktari.
Oh, mzee.
Saidia mzee bwana. Mzee amesema bwana hapa.
Eh, mzee hata hii viti tukalia hapa. Tumekaa hapa.
Hapa ni sawa hapa.
Hapa ni sawa?
Hapa?
Oh.
Hapa ni sawa.
Tukalia hapa. Kai kai mzee. Kumbe wewe ni mfugaji, umefuga umbwa.
Ah. Niko na umbwa
Haya, hapa kwako umejenga vilivyo.
na ni umbwa kali.
Kai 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 kai.
Unajua wasee, mzee, Waswahili walisema penye wasee neno alipikanga.
Eh, sasa mzee, vile huyu mwenzangu amekueleza iko hivyo. Sasa nimejua wewe ulisomea ile degree niko nayo. Unajua ile degree ulisomea ya kimapenzi. Hata mimi niko na hiyo degree. Lakini wewe kwa sababu kumzee umezoea, walisema Waswahili kuishi kwingi ni kuona mengi. Na ninajua umeona mengi.
Hapo ndio kweli.
Sasa hivi vile unajua niko na mke, mtoto wa ghafla na kwangu nyumbani. Na tu niko na mke mwingine Mkongo, mtoto wa mfalme kutoka huko Kongo. Amekuja nyumbani kwangu. Nimeelezwa na huyu mwenzangu.
Haya amefika.
Amemleta kwangu nyumbani. Mimi mwenyewe sijamuona, lakini najua ni Mkongo.
Mimi mwenyewe ndio nilimuonyesha barabara. Kumwambia hapo kwa daktari muziki.
Okay.
Ako kwangu nyumbani. Hakuna kitu sijamwangalia ama sijamuona. Na alitumana kitu na gunia kiko kwa nyumba yangu. Pesa, noti, punda, Raila Odinga. Sila silitengenezwa wakati aliapishwa akawa president wa watu hapa Kenya. Alitumana na gunia. Sasa kitu nataka unisaidie mzee, tuendane nayo. Sasa isio na wake watano.
Eh.
Na kila mke umetengenezea gorofa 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 gorofa.
Eh.
Na wengine ndio na umewanunulia chopa.
Eh.
Ndege helicopter ndio hizi zinapita hapa juu. Pa, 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 pa. Sasa kitu nataka uniambie, wewe ulifanyaje wakati ulileta bibi wa kwanza, ukata wa pili, uliwaambia kitu gani wakaelewana? Ndio wanakaa kama watoto wa tumbo moja, hawapigani, hawana kitu.
Naona mzee, acha nikueleze.
Leo anakueleza hivi, kwake sasa hii kumewaka moto. Sasa anataka azime moto. Lakini ameona kuzima moto lazima afike kwa mzee amweleze jinsi ambavyo nazima moto.
Ndio maana mzee nimekuja kwako nisaidie, uniambie mara ya kwanza ulileta wa kwanza, wa pili ulimwambia nini wakaelewana wa kwanza, wa tatu ulimwambia nini wakaelewana wa pili, wa nne hata wa tano. Sasa nataka unisaidie ushauri tu, mzee, ushauri tu. Wewe ni mtu wa maana mzee, ushauri. Mzee nimekulilia.
Mzee, tafadhali msaidie.
Ha. We kijana, asante sana kuja kwangu kutafuta ushauri. Ulimpata mkongo wapi?
Angalia huyo mzee sasa. Mzee sasa wacha nikuulize. Unalalia gunia ama unalalia mattress?
Si analalia mattress bwana.
Mattress inalaliwa.
Mzee ungekuwa unalalia mattress, ungejua mchana mchana kwa sababu usiku unalala, mchana unajua. Ungekuwa unalalia gunia, ungejua usiku kwa sababu usiku haulali. Mzee tuachane na hayo. Nipatie ushauri ndio mmenileta hapa.
Ah, ushauri nitakupea.
Nipe mzee.
Na umekuja kutafuta ushauri hapa kwangu.
Aha mzee.
Mimi niko na wake watano.
Aha.
Wa kwanza nilimleta nikamjengea nyumba.
Aha.
Wa pili nilimleta nikamjengea nyumba.
Aha.
Wewe umeleta bibi ya pili. Wa kwanza umemjengea nyumba?
Ndio mzee, mtoto wa gavana nimemjengea. Lakini wa Mkongo bado sijamjengea.
Enda ujengea huyo wa pili nyumba. Ukishajenga nyumba ukuje utafuta ushauri hapa kwangu. Nitakupa. Mimi niko na wake watano. We enda uchenge nyumba ya kwanza. Huyo bibi mwingine aingie ndani. Wa pili naye mjengee. Ukimjengea ukuje utafute ushauri hapa kwangu.
Ni ukweli mzee. Na umesema kitu ya muhimu sana. Hata hiyo kwanza ndio nilikuwa sijakumbuka. Unajua nilikuwa nakumbuka ya kwamba bibi wa kwanza umemjengea, lakini ya pili sikukuuliza kama umemjengea. Mzee amekupea ushauri wa kwanza. Kabla kama unataka bibi wasigombane, kila mtu akae kwake.
Kwake.
Sasa enda ujengea mkongo, ukirudi ni kama kuna mzee ako na maneno mengine anataka kukuambia kuingia ndani zaidi. Naona? Sasa kitu ya muhimu uko na pesa ya kujenga.
Pesa niko nazo. Mkongo alileta pesa na gunia.
Basi wewe jenga nyumba tena urudi kwa mzee.
Sasa mzee nikuulize, umenisaidia vipi kwa sababu watu wanaenda kupigana nyumbani kwangu. Sasa hivi umenisaidia namna gani?
Saa hii vile umetoka hapa. Ukifika huko we huyo mkongo muweke kando.
Mzee, dhahabu yangu niliokota ndani ya choo, niliokota ndani ya kisima, katikati ya barabara, mkongo.
Hebu nione.
Achana na dhahabu yangu wewe mzee. Hii ni dhahabu yangu mkongo.
Zawadi ya mkongo?
Dhahabu yangu. Siwezi ngaiacha mzee. Lazima akae kwa nyumba, mtoto wa gavana aende.
Hapana. Wewe umekuja kutafuta ushauri hapa kwangu.
Aha mzee.
Utaki nikueleze. Wewe sasa kwa vile utaki, enda ukimaliza ndio urudi kwangu.
Kwa hivyo mzee umenifukuza.
Eh, wewe enda.
Umenifukuza.
Wewe enda.
Sasa umenileta hapa kutafuta ushauri. Mzee amekuambia vizuri na umesema bibi hataki kufukuza bibi mkongo. Unataka akae kwa nyumba, bibi ya gavana naenda ama mtoto ya gavana.
Wacha nikwambie mjinga, dhahabu yangu niliokota ndani ya choo, ndani ya kisima, katikati ya barabara.
Unataka kuishi na taabu yako ukiumia bwana.
Sitaki kusikia mambo yenu. Mimi nimeenda. Kaa hapo na mzee mjinga.
Wewe enda na mimi wacha nibaki na mzee.
Kijisee kimejifanya hapo kijisee hakina.
Unajifanya ati uko na bibi wawili. Kumbavu hii.
Nyinyi mama hamtaki kutoka.
Hatutoki.
Hamtoki hapo.
Hatutoki.
Ai, Mkongo, Mkongo, Mkongo umeshaingia. Ai Mkongo. Dhahabu yangu.
Nini inaendelea hapa?
Mume wako kitu gani wewe? Hata sikutaki. Mume wangu, mume wangu. Mimi niko na Mkongo. Mkongo ndio bibi yangu. Mimi sikuchui. Naenda toka. Naenda kabisa. Mume wangu, mume wangu.
Mimi si bibi.
Niko na Mkongo. Kwenda wewe.
Mama, unapeleka wapi kidomo chako?
Unia.
Baba sasa hivi kafika. Nyamaza hivyo ulivyo.
Haki mimi mtoto wa gavana. Nitafanya nini lakini? Wacha niende nikaangalie chief.
Sasa Mkongo, hapa ndio nyumbani kwetu Kenya. Wakati nitoka huko kwenu Kongo, hapa ndio nilikuja kuishi. Na zile pesa umenitumia kutoka kwenu Kongo, nimejengea hii nyumba.
Hey, hii nyumba ni smart, ndio maana nakupenda mume wangu, si unaona nimekufuata.
Mtoto wangu, Kumbe umekuwa mkubwa hivi.
Ah, baba.
Unajua kutengeneza chai?
Ndio najua.
Unajua kutengeneza chai kabisa?
Ndio najua kutengeneza chai.
Sasa hapa ndio kwenu Kenya. Sasa nataka utoke pole pole uende jikoni. Jikoni ilikuwa huko huko chini. Wewe tutengenezee chai utuletee na mama yako tunywe. Tumesikia njaa. Umesikia?
Ndio nimesikia baba.
Utengeneza haraka, kuna kuni huko ama utumie gasi. Kuna gasi huko jikoni. Utumie tutengenezee chai mzuri.
Sawa baba.
Sasa Mkongo, wakati nitoka huko kwenu Kongo, kuna kawimbo nilikombosi juu yako.
Mhm. Mhm. Mhm.
Na nilienda Saudi Arabia kanunua ili tunda. Sasa ili tunda nilikuwa nikiangalia ili tunda ninakuona wewe. Na sasa wakati nilikuwa nakombosi kawimbo, nilikuwa naimba juu ya aka katunda.
Mhm.
Aka katunda ni wewe sasa. Na aka kawimbo kalikuwa kanaenda hivi. Aye nelitunda, litunda lyo moyo, aye nelitunda, litunda lyo moyo ne. Sasa najua haukusika kitu.
Sijaelewa.
Wacha nikuimbie Kiswahili. Nilikuwa namaanisha hivi. Wewe ni tunda, tunda la roho. Wewe ni tunda, tunda la roho, roho yangu. Sasa bibi yangu, umesikia hata hapo kawimbo?
Ni kazuri.
Hapo kawimbo ni sasa nani yule anatusumbua hapa? Unatusumbua wewe nikiwa na mgeni. Ah, na nyinyi watu wa mko hapa mko namna gani? Wacha nione nani anagonga gonga mlango. Ah.
Sasa mzee,
Poa sana madam.
Nimekuja kwako msaada.
Aha.
Nimefukuzwa pale kwangu, nataka usaidizi. Dokta amenifukuza, ameleta bibi mwingine.
Karibu kwanza madam kiti ndio nielezee.
Asanti.
Mama umesema umefukuzwa.
Amenifukuza.
Kwa sababu gani?
Ameleta bibi mwingine anaitwa Mkongo. Sijui ni Mkongo ama anaitwa aje. Wameniambia nitoke kwa hiyo nyumba yangu.
Oh, kwa hivyo uliwacha kwa nyumba?
Nimewaacha pale.
Ameleta bibi mwingine akakufukuza?
Yeah, amenifukuza na ako kwa nyumba.
Ako kwa nyumba?
Nimewacha kwa nyumba.
Oh, fanya hivi, wacha nitumane ujumbe, lakini wewe utatulia hapa kwanza. Ndio jamaa ni yule daktari wa wanamuziki ama ni mwingine?
Ni yeye.
Ni yeye amekufanyia hiyo maneno?
Ni yeye huyo.
Sasa wewe wacha kesho atakuja hapa tumuongeleshe hiyo maneno ako naye ni mbaya sana. Sawa sawa.
Sikia sauti.
Ah, nimesikia na wewe, kwa nini unagonga gonga mlango sema?
Nimekuja kukusalimia.
Umekuja kusalimia mimi?
Eh.
Ni kitu gani chako niko nacho?
Nilisikia ulioa Mkongo.
Wewe toka hapa, Mkongo ni bibi yako ama ni bibi yangu?
Sio ni bibi yako lakini nimekuja kumsalimia.
Kama mimi nimeoa Mkongo, si wewe enda wewe mu Tanzania, mu Ethiopia, mu Rwanda, yeyote mwenye unataka kuoa. Mkongo ni bibi yako ama ni bibi yangu?
Ni bibi yako.
Wacha nikuambie, toka hapa kwangu kabla nikusabe makofi vibaya sana wewe kijana. Ama kabla hujatoka wacha nikuimbie kidogo. Unapenda nyimbo?
Ninapenda sana.
Nikuimbie kuliko nikutwanga. Wewe unajua kweli lakini unanijua?
Si nakujua ni daktari.
Wacha nikuimbie. Omwisho ne timbabu, etimbabu sana. Bwango kana tebiwa. Daktari ngasiereria. Omwisho ne timbabu. Nigabwate mukabanyene. Omwisho ne timbabu. Nigabwate mukabanyene. Yeah. Toka hapo umesimama tena. Toka kona kabisa. Unia wewe. Na nisumbua hapa na mkongo wangu.
Nilisikia maneno yako na mwenye alileta maneno hii hapa ni bibi yako na hayuko mbali. Ndio huyu ako hapa. Unajua alikuja nini? Ebu tuelezee hapa.
Daktari alinifukuza jana akaniambia nisikae kwa hiyo nyumba, hataki kuniona. Nataka niambie nataka niende wapi.
Ni hivyo vile bibi yako ameniambia.
Vile amekueleza ama vile ameeleza.
Ah. Mbili tu.
Hmm?
Unatambua huyu?
Mm.
Ni nani?
Ni bibi wa huyu.
Umesikia? Mwenye tunamtambua hapa ni huyu. Huyu bibi mwingine ulileta ati ni Mkongo hatumjui.
Ala, mzee, ni kama umechanganyikiwa.
Ungeniacha na mimi nijieleze vile alijieleza. Nijieleze usikie makosa yako wapi.
Haya, eleza basi.
Wacha nieleze. Otondi ningi kyandiete obolili obo. Atomomo ibikiage kyanongoleire ndagera. Agacha gatuga amasende arekorera. Kabuga n'omonto omoronge anine ekebago.
Sasa nikuulize, umetueleza nini? Shida yenye ilikuwa hapo.
Daktari wa muziki. Daktari tatu umetuleta hapa kuja kuimba bwana. Ah, hata nimekushangaa bwana, hata wewe ni rafiki yangu.
Wacha nieleze.
Eh?
Sasa wakati wangu wa kueleza.
Eleza.
Sasa mzee, wacha nikuambie. Huyu mwanamke alikuwa mpenzi wa rafiki yangu. Wakati tulitoka Zure, huyo boyfriend yake alipata accident akakufa. Na huyo mwanamke alikuwa na mimba. Alipofika kwao akatoa hiyo mimba. Papa yake ni gavana akamfukuza. Akanililia, akanililia, akakuja kwangu. Kamuweka huko kwangu ndio apunguze stress kwa sababu nilikuwa namjua. Sasa alikuwa anajua niko na Mkongo wakati nienda huko Kongo kuongeza ujuzi ya muziki. Nilimleta kutoka huko kwao Kongo. Sasa Mkongo alikuwa ananiletea pesa. Pesa ndio hizi nimemlisa vile mumeona hivi amenona. Hizi ni pesa za Mkongo zimemfanya hivi. Alikuwa mkonde. Sasa angalia, amekuwa punda sasa nimeweka kwa nyasi. Sasa anaanza kuuma mimi. Na huyu mwanamke mimi simtaki na simjui. Bibi yangu ni Mkongo, sio huyu. Na sasa hivi sitaki kumuona kwa macho yangu. Nataka nimwache aende kwao. Ile chakula alikuwa anazoea kula kwangu, japo itaisha, hakuna mahali ataipata. Na hii vitu yake, hii vitu yake, wanaume watakamata, watakamata kama noti ya 50. Kwa sababu noti ya 50 ndio ukamatu matajiri na masikini. Umesikia wewe mwanamke? Sitaki kukuona kwa macho yangu. Mimi niko na bibi yangu Mkongo. Wewe sikujui. Dhahabu yangu niliokota huko Kongo, ndani ya choo, ndani ya kisima. Wewe sikujui, naenda kwenu.
Mzee wewe unaonaje?
Nimeona Vatali Mkongo akae kosi Mkongo si mtu mwenye ako na roho mbaya. Wakati tulikutana na yeye enyewe mimi niliona si mtu mbaya.
Kwa hivyo mama aende, kwa sababu ndiye alikuwa bibi mkubwa.
Mimi sina jibu, lakini mzee wake yeye ndiye ako na jibu. Lakini ile kitu yenye mimi nasema Mkongo bwana ni mtu wa maana vile niliona tu.
Huyu simutaki kwangu. Aende aende kabisa mzee. Aende aende kabisa, simutaki kumuona.
Kwani hata wewe kila asubuhi ulikuwa unakula kwangu hata jioni?
Ai, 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 mimi sijawahi kula kwako. We, hiyo maneno ndio inafanya unafukuzwa. Unasikia? Daktari, tuende tuone Mkongo bwana anipee pesa bwana.
Wacha tuende, achana na hiyo gunia.
Eh? Wa.
Hayo gunia kaa na huyo mzee.
Wewe kwanza enda kabisa.
Kaa hapo. Wacha tuende.
Karibu. Karibu eh.
Mkongo, unafikiria uko na mwanaume? Amejarazwa ile mbaya. Ako na damu mwili mzima, amewekewa panda kila sehemu. Ai, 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 ai. Wewe unafikiria uko na mwanaume bwana?
Eh, unasema aje wewe?
Ai, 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 ai. Mwanaume kamili anajaraswa na mwanamke.
Amecharaswa na nani?
Si amejaraswa na mwanamke?
Yupi huyo?
Huyu mtoto ya gavana imejarasa yeye mbaya.
Ako wapi sasa?
Unafikiria ni mwanaume uko naye? Wacha nikwambie.
Mwanaume wenyewe ako wapi?
Fanya hivi. Fanya hivi. Achana na huyo mwanaume bwana. Huyo sio mwanaume bwana. Niko na pesa. Eh? Mimi ni mtu mwenye niko na mali bwana. Wewe unakuanga na mwanaume mwenye anachapa bwana. Si utafute mtu kama mimi bwana mwenye nimekula mayai bwana na omena na dagaa. Eh? Chukua hiyo pesa bwana.
Umeniletea pesa ama umeniletea nini?
Hapana.
Mzee wangu ako wapi?
Mkongo. Nimekuambia huyo si mwanaume bwana. Mtu mwenye anachapwa.
Sitaki pesa.
Mwenye anachapwa. Mtu kama mimi bwana, mimi niko na pesa.
Amechapa cha ukona una.
Eh?
Sitaki pesa.
Mimi ni mtu mwenye ako na pesa bwana.
Niko na pesa. Kwani niona sina pesa?
Chukua hii.
Sitaki pesa.
Utaki pesa? Mkongo, wacha niweka muziki. Wacha niweka muziki ya kwa sasa. Hii muziki yangu. Wacha niweke muziki ndio hiyo. Ndio hiyo, ngojea Mkongo. Nakwambia mwanaume mwenye uko naye bwana ni takataka bwana. Mtu mwenye anachapwa na mwanamke. Hata mimi vile niko hivi, hata kama nimekonda, siwezi chapwa na mwanamke.
Kaa chini, kaa chini.
Nikae chini kwa nini?
Kaa chini.
Nakaa chini kwa nini?
Hapa kwangu imekuwa kiwanja dance. Hapa kwangu imekuwa kiwanja dance Mkongo.
Hapana.
Nini inaendelea hapa?
Ni vile tu.
Hata usione hivyo. Alikuwa ameniambia umechapwa, uko na mapande. Kwani ulikuwa unachapwa na nani?
Mimi vile umeniona hivi, nimechapwa. Mimi mwanaume.
Eti umechapwa na ule mwanamke mnono mnono.
Wewe rudi, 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 rudi wewe rudi. Unaenda wapi?
Nataka kujisaidia.
Mambo gani unaleta hapa kwangu?
Sikuwa na mambo.
Wacha nikuambie.
Mimi nimekuja tu sababu ya muziki.
Umemwambia nimechapwa, nimechapwa na nani?
Si ulikuwa umechapwa?
Na nani?
Ule mwanamke.
Eleza tusikie.
Ulikuwa umechapwa?
Wapi panda chiko wapi?
Toa nguo zote kama unataka kuona bandage. Sasa unataka nimwambie mpaka mahali bandage iko.
Wacha nikuambie. Wewe rafiki yangu, usiwe unanifuata fuata mahali natembea ninaenda. Usikae kama community policy.
Fanya hivi.
Wanafuata assistant chief kutoka nyumba, wanaharibu nyumba za watu.
Ebu. Nani huyo? Ebu, nani huyo?
Toka nenda, nenda kabisa, toka nenda takataka wewe, nenda kabisa.
Kwenda huko wewe ni ng'ombe bwana. Unachapwa na mwanamke.
Nenda kabisa, nenda wewe. Wewe, wewe wewe. Takataka wewe. Kasia. Sasa huyu rafiki yangu nilikuwa namwangalilia sana. Huyu rafiki yangu ni mtu mbaya Mkongo.
Umechapwa.
Wacha nikuambie mimi sijapwa mahali popote. Angalia vile niko. Hata nitoe jaketi yangu, hakuna mahali nimechapwa. Mama, unajua watu wanaharibu boma za watu.
Mbona amekuja kuniambia umechapwa?
Wanataka tukosane mimi na wewe. Mimi sijachapwa mahali, angalia.
Hapana. Niambie ukweli umechapwa.
Wacha nikuambie Mkongo. Mimi haki nakupenda.
Unipendi. Ulikuwa unachapwa na nani?
Mambo ya yule jamaa anakuletea hapa, achana nayo.
Mimi hapana, mimi nimesikia. Si ameniambia na akakwambia ukiwa umesikia tu umechapwa.
Mimi sijachapwa, nimechapwa wapi? Sijachapwa mimi.
Kumbe mwanaume ni mkora.
Wale watu wanaharibu boma za watu. Wacha nifanye hivi Mkongo. Wacha niende huko nje. Nijifundishe karate. Ile style yote umenionyesha.
Aha.
Ile ya ng'ombe, ya kuku, ya mbuzi.
Aha. Aha. Hata mimi nitakujoin tumchape.
Me. Wacha tu, wacha niende nje. Na nitoe hii shati yangu na hii trouser yangu hii, longi hii.
Eh. Aha.
Niende huko nje nijifundishe karate kwanza.
Sawa.
Haya. Aha. Hu. Ha. Wa. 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 Ah, wacha nipigie mtoto wa gavana simu. Huyu Mkongo nafikiri niliachana na mtoto wa gavana. Wacha nimpigie mtoto wa gavana tuongee na yeye. Nimwambie mahali tunakutana. Hello? My sweetheart.
Yaani ulikuwa unapigia nani simu? Eh?
Ah, unajua hii?
Ulikuwa unapigia nani simu? Mbona nimesikia kila kitu? Wewe nienda kwetu wewe.
Hii simu, unajua hii simu.
Mimi nishaenda.
Mkongo haki usiende.
Nishaenda.
My queen, my queen usiende. My queen usiende, haki usiende. Haki my queen usiende. My queen usiende. Wacha niende nione mzee hapa kimeumana. Acha niende na hii bagi ya huyo Mkongo kimeumana hapa. Haki mtoto wa gavana, nakupenda.
Wanipenda na yule mkongo.
Achana mambo ya Mkongo, achana mambo ya yule Mkongo. Ukweli nakupenda, ndio maana nimekufuata. Ningekuwa sikukuwa ninakupenda, singekuwa nakufuata, lakini kwa sababu nakupenda, ndio maana nimekufuata. Haki mtoto wa gavana nakupenda. Kuja nikuonyeshe. Sasa mami, nyumba ndio hii nimekujengea, roti ndio hii nimekununulia. Sasa nataka urudi hapa, ukae hapa. Hakuna mtu ambaye atakugusa hapa kwa hii boma.
Na mkongo.
Mkongo si alienda?
Hata mimi hiyo nyumba yako sitaki na hiyo maploti yako sitaki. Hata mimi nilienda nikapata mwingine.
Kwa hivyo na wewe umenikataa.
Eh.
Haki pa baby rudi.
Nilipata mwingine.
Rudi tukae na wewe, angalia nyumba nimekujengea hapa baby.
Nilipata mwingine ako na nyumba nzuri kuliko hiyo.
Baby akikuja tuende. Tuende kwa nyumba baby, nikuonyeshe nyumba.
Ah ah. Ulinikataa, hata mimi saa hii niko na mwingine mwenye ananipenda kukuliko.
Haki baby.
Mimi sitaki, nimeenda.
Haki baby, haki baby rudi.
Sitaki, salama.
Baby haki baby rudi. Baby usiniache hivyo baby. Tulikuwa tumezoeana na wewe. Wacha nichome hata hii nyumba yangu.
Sikia sauti ya Mr. Daktari, daktari wa muziki ndani ya studio.